Wewe msanii anachagua vyakula, msanii anachagua dawa ya mswaki. Anakwambia hii inawasha, niletee sijui ile nini, wewe mshamba nini? Sasa yule mtu mpigaji ataweza anachukua mpaka YouTube, yule kachanganyikiwa nini? Sasa sana azalilisha wasanii. Je, maisha haya. Kama Mungu ashasema wewe basi ushapotea, potea tuendelea kuwalisha mbuzi kwenye Vanguard basi. Usiingilie mambo mengine utazalilika. Acha dunia iwezi. Wewe ulikuja kwa pupa sana kwenye umji. Ukawavuruga watu ukakimbilia Nairobi. Huko Nairobi wenyewe hata hakutaki. Mara uonekane uko katika machungo ya mbuzi, gari za watu unazizalisha unachungia mbuzi. Endelea sasa. Sasa hizi unanyang'anya watu YouTube. Umeacha kulisha mbuzi na Vanguard. Shamba eh. Angalia wenzio watuweke hata majina namba tuna enjoy.
Maisha hayana mwenyewe.
Maisha yana mwenye. Alafu maisha ujue ni elimu ya mjinga. Ndio maana wewe ni mjinga bado. Wewe mtu acheni kumuongelea mtu mjinga bwana.
Haujaongelea mtu yote, unatoa elimu. Wewe umesema kuhusiana na namna ya kucontrol wasanii, msanii wako mwenyewe umesema alitaka kuingiza kwenye umaskini lakini ukabutuka.
Oya, sijabutuka, tayari kashanitia umaskini.
Eh?
Niliuza noa zangu tatu. Milioni 22 22 zote ni management msanii. Msanii mara niambie video queen, mara sio niambie hivi. Kaniletea mpaka masharafa, kanitapeli hela.
Mashalafu alichukua hela.
Kanitapeli milioni 5 ya msanii kuwalipa wachezaji. Kakimbia masharafa, show ishaisha kakimbia.
Madensa wale unajua.
Sijaamini kama yule masharafa kumbe bado naye hajaacha mambo yake. Mwizi kweli yule masharafa. Kwa mtu abia mali muone mwizi, unanikimbia mimi babu na milioni 5. Shahidi Juma Lokole, Juma Lokole namuuliza, mimi sijui kakaangu Dotto, nikaona ndo yale yale. Kesi ya mbuzi unampelekea majani.
Unaona vipi?
Wezi wamenikimbia.
Lao moja. Wewe unaona tu utakutana nao sasa hivi.
Watakanyaga Juma na yule masharafa, watanipa tu kwenye kazi yao na mimi napita na hela zao.
Yeah.
Nampigia masharafa vipi wasanii mbona wanalalamika? Nimetoa kakaangu. Unajua masharafa bichwa lake kaa chapati. Nimetoa. Kichwa chapati ana njaa huyo.
Yeah.
Kaachana nayo.
Eh bwana.
Unaona?
Natapeliwa sana kuhusu Dogo Rema. Kwa sababu kuwatafuta madensa lazima umtafute mtu mjanja mjini.
Yeah.
Mjanja mjini masharafa. Unajua masharafa ndo madensa wote anawajua, watoto wakali. Lakini
Ah, Mose Iyobo tena mume wake densa.
ndio maana anamtumiaga masharafa. Lakini masharafa yeye ananipiga hela.
Eh.
Lete babu yangu kadoto, unampa milioni 5 ya kugaa anakimbia na hela. Maisha magumu sana.
Hatari sana.
Basi tupo wadogo zangu.
Kwa ndo hivyo mjomba. Kwa wasanii hutaki tena kusikia mambo ya management.
Na management Dogo Rema tu, sitaki mtu mwingine. Kwa sababu yeye
Lakini wewe hata litokee lipi huwezi kusema ah, Dogo Rema nimnyang'anye Instagram yake niifute.
usifanye hivyo. Yaani hata akisema leo babu nataka kwenda angalia mbele, unamuaga tu kwa wema, nenda.
Yeah.
Mungu yeye ndio kila kitu.
Mungu akutangulie.
Unaweza kumnyang'anya Instagram yake, Mungu akasema huyu ataishi bila hata Instagram. Mastaa ngapi hawaposti wao, wanaposti watu fudenke na wanaishi. Sio, unaelewa? Kwa hiyo yule ni tapeli mitandaoni, anatapeli wasanii, anawapotezea muda. Unajua kumpotezea mtu muda ni dhambi sana. Bora mtu umwambie ukweli. Unaona mimi wasanii wanakujaga, nataka niwe meneja yako, mtu ananiambia mimi, nikasema mimi nitakuwa meneja wa watu wangapi? Namwambiaga tushika 10,000 nauli bwana, mimi siwezi.
Lakini Dotto, kitu ambacho ni utafiti mfupi, inaonekana kwamba hawa wasanii chipukizi hawa wanakuwa kama hawanaga shukurani Dotto. Yaani unakuwa unamsaidia mtu kwa moyo mmoja, kifo kama wakina Dogo Rema, lakini akaanza kutoboa tu anakusaliti. Hili
Sio Dogo Rema, wako wengi. Mbona unamtaja Dogo Rema? Dogo Rema sasa kamsaliti nani? Dogo Rema hawezi kufahamu mambo kwa sababu katokea kwenye mazingira ya mtaani. Sijui uko mbeleni binadamu. Lakini usimtaje sana kumweka mbele eti kasaliti, kamsaliti na hapa kakusaliti wewe mwanahabari. Hajaja interview yako. Huyu bwana kwa kugeuza skendo huyu. Wewe Chief Godlove kakutuma nini? Samahani bwana. Wewe bwana Blani unakuwaga unanuna wiki uji.
Bwana harusi.
Chief Godlove wako muongelee kwenu kule ukikaa wapi unakaa Mbezi Makabe kule.
Mwanae
Roja, Blani huyu hapa unaniambia kaoa.
Na Roja amejuaje kama mimi nimeoa?
kao bwana.
Roja si mkubwa waandishi wa habari wote, Roja.
Eh?
Wewe.
Mke wake anaitwa Gift bwana.
Mke wako anaita Gift. Mjukuu wangu Gift, babu yako mimi.
Gift Mboya.
Bwiti Mboya. Mnite kwenye sherehe yenu nitoe hata chochote. Huyu mdogo wangu, familia yangu anaijua yeye kaninyima kuja kwenye harusi. Kwangu anakaa hadi kwenye makocha, anachomeka laptop, anachaji, anatengeneza habari zake za TV yako inaitwaje?
Nakula nakula.
Bongo 5.
Bongo 5. Hey! Na hadi analalaga. Shahidi mke wangu analalaga kabisa hivi. Namshtua Blani vipi? Hamna, nyumbani jirani tu. Kumbe anakaa Mbezi Makabe.
Ya nyumbani.
Wanahabari kweli shushushu. Akijaga kwangu haiba achomeka laptop, anaposti mambo yake, mara kasinzia. Kumbe ananisikilizia, anagombana na mke wangu au maisha yangu yakoje. Na mimi nakaga kimya tunalala. Nikishtuka namuona ubaba, wewe vipi mwanahabari? Hujamaliza? Hamna, nakaa nyuma tu hapo. Mimi kumbe anakaa Mbezi Makabe.
Ile Vanguard Dotto bado upo nayo lakini.
Gari zangu zote zipo. Sasa kana gari ya milioni 170, Vanguard milioni 40 na jamani.
Milioni 40.
Zipo ndani anaendesha dada yako nyumbani kule. Bi Aisha.
Lakini
Ulivyomwona mtu Fudenke anailishia majani eti kuna kama ni gari ya kawaida.
Sasa yule sasa nilimuua, kwa hiyo akajua anatafuta content. Watu wakamuona mtu mjinga tu.
Ana labda akaijua waya umeme ashindane na umeme.
Kumbe alifanya vile kwa sababu ulimuua.
Mimi sinampiga madongo ya ukweli. Kwa hiyo akatafuta content Vanguard zangu ninavyoziposti, akanalisha majani ya mbuzi. Mimi ninachomwambia akitaka content pale Nairobi anakokaa magetoni, aamke asubuhi apande juu ya mstimu wa umeme ashike hivi. Ndio ataonekana huyo shujaa. Mtu mjinga eh.
Ndio asimame juu ya nguzo ya umeme watu waone bwana we.
Ashike ndo atamuona kweli shujaa mtu fudenke kashika umeme waya za umeme.
Mtu Fudenke kaonekana Nairobi. Story nzima Afrika itaondoka.
Shamba eh. Hata ulishe majani ya ng'ombe Vanguard, maisha ni haya haya. Vanguard yenyewe una kodi, iko wapi? Mtu tuonyeshe. Katika zile gari ulizokimbia nazo huku za watu, tuonyeshe ile Vanguard. Tangu ulishe majani ya ng'ombe iko wapi? Acha ujinga, unafeki maisha. Mwambie atuonyeshe, wewe Blani si rafiki yako anakutumia gari kutoka Nairobi. Mwambie leo airudie ile Vanguard. Hao wanavyoposti yale mabati yake, tuone ile Vanguard ipo. Maana sana mabati yale. Hili ya mabati tu. Mimi hata siliogopi milioni 180. Halina dili lolote. Time yote linageuka ajali. Sasa kwa nini uongope raia udini? Hili halina dili lolote.
Huwezi kuongopea naye.
Sema kama bado maisha hujazoea au kuyakaribia au kuyapokea, ndio unaona mshtuko. Huu si mshtuko. Hizi lawama tu. Haya maprado sio 150 milioni 150, hizi lawama za waja tu. Kununiana basi na kusemana. Shua na kuchaneni wana habari. Yaani gari kubwa la kifahari, lawama za waja tunakusemana vizuri mitaani basi. Waja wanapenda kiasi kwa kuona uko kwenye Uber, kwenye bajaji, kwenye ST. Lakini ukibadilisha mfumo mtu inamuuma. Sijui kwa nini. Hivi kwa nini? Kila siku hii kwa nini, kwa nini bado ipo? Kwa nini unanuna mimi kwa na hili bati? Bado ni 50 kisa 170 180. Kwa nini unanuna sasa? Kama ya magari wanayo watu Fudenke, gari ile analo Ankoti Juma Lokole. Unakuja kuninunia mimi babu. Tuishie hapo tulipoishia.
Unaona juzi mpaka kucheka ukacheka ukasema da kweli Juma Lokole Anko T awe nalo wadogo zangu nishindwe mimi.
Sasa kama watu hao wanayo, nyewe mnashindwaje wasomi? Na hao wapambanaji ujue tusiwataje kama vile tuna ni wapambanaji. Juma Lokole influencer, yule Uncle T mfanya biashara. Kwa hiyo lazima wamiliki vitu kama hivi. Sasa tutashindwa kumiliki sisi tunaoviuza. Acheni fitina, acheni majungu, acheni maneno maneno. Tafuteni kazi, tupigeni kazi tupate pesa.
Okay.
Usimuone mtu kwenye duka la mtu kaenda kutangaza akikupa mgongo, oh sijui nini. Inakusaidia nini? Unajichelewesha.
Okay. Dotto.
Mimi ndo nilomfanya huyu kafikia hapa.
Kataa, kataa.
Hebu kaeni wote kwa pamoja Isa.
Mimi ndo nimemfanya huyu kapata mikopo, watu wamemjua.
Kaeni wote kwa pamoja. Isa, kaeni kwa pamoja. Kaeni wote kwa pamoja.
Angalia anaogopa hata kukaa na mimi kwa pamoja.
Leo tunataka tuone.
Niogope bwana, angalia mavazi yale aliyovaa kwa zaidi.
Angalia utaribu kamera za watu.
Tunataka tuone.
Yaani hata watu wakiuliza wanaweza kujua wewe ndio umekuja kununua gari.
Yeye nadhani kiatu ndio hajavaa yeye.
Ah, usifanye mchezo Mariedo hichi.
Kwani hizo shilingi ngapi?
Mshamba huyu Davis Sportswear huyu.
Na cheza shilingi ngapi? Na huyu
Huyu atajua mwenyewe.
Yaani nisikilize haya yote
Kachumbari zake atajua mwenyewe huyu Davis Sportswear.
haya yote matunda yangu. Huyu nimemkuta mimi alikuwa na kiatu 6,000 kimepinda hivi.
Matunda yako unampa nani hela?
wewe
Huyu.
Ana ASF 8, ana ASF na kodi ya blue, sasa hivi anaendesha gari milioni 100 na Dotto nishukuru sana.
na mashahidi wapo.
Oh, ngoja muulizeni swala dogo tu.
Si kila siku nawapostia nyinyi.
Muulizeni swala dogo tu. Mimi ananilipa mshahara kasha kunipa hata milioni ongezea gari kununua.
Sasa hizo hela unatoa wapi?
Huyu kama ana akili. Yes, saa 12 yuko hapa kana anatengeneza matofali. Unaweza kuniachia hela lake siri hapa kama langu. Siri hapa kalipata. Ili hapa. Hata kidali nywe na kunguru. Mimi langu nazurura tu. Nakula kijiti maisha yanaenda wingu hili. Kwa hiyo ndo mjue huyu ni muongo. Lake kalitunza hapa. Anataka milioni 100 na ngapi?
Haya bwana, mimi maneno sina.
Mimi langu ili hapo 150 na zurura tu.
Ni muongo huyu.
Muongo, mimi ndo nimefanya kaonekana. Nyinyi mlikuwa mnakuja hapa. Si mmekuja samangu mimi ndo kusema na yule jamaa yako yuko wapi? Yupi yule mweusi mweusi?
Lakini sasa anasema yeye anachoshukuru amekusaidia kutoka tu kwenye uwizi.
Asaidie wapi bwana? Yeye ndo alikuwa ananiogopa. Kanifanya kuniomba, samani brother, wewe unaogopeka sana lakini mimi nataka unitangazie tangazie hivi biashara vyangu. Ndio biashara yenyewe ya kwanza anauza majeneza. Nikamwambia samani tuheshimiane, unaniita kutangaza majeneza? Hamna, acha tu brother, Mungu ndo alivyopanga. Ndio kisa cha kumjua huyo maskini. Maana mimi namuona maskini.
Lakini Dotto mbona bwana anapambana lakini.
Anapambana wapi? Kupambana kila mtu anapambana, hata wewe unapambana. Kwani umwambie yule Isa ndo anapambana? Hata wewe unapambana. Acha mwacheni yangu ijui bwana blani.
Isa, tumefanya interview na Isa pale, amezungumza kwamba msanii alikuwa anakosa hela ya kula bwana, akamwonea sana huruma. Wali wa 3000 unamshinda msanii.
Muongo, msanii yupo na msanii katoa ngoma mpya na mtaona challenge leo jioni.
Anasema muda huu upo kiwandani kule kwenye magodoro kalala.
Ah, wanawazimu. Yeye ndio ndugu yake ashinda kulipa mshahara, msanii ataenda kutengeneza magodoro yake.
Lakini kweli Dotto wale wa 3000 unamshinda msanii?
Ah ah. Msanii mbona yuko vizuri? Umshinde vipi wakati msanii kashatoka hapa kwenye majanga yake? Msanii sasa yuko anashinda hapa. Kaona maneno amezidi nikamchukua sasa ikawa brand. Yeye ndio inamuuma. Alikuwa anataka kumburuza msanii, futa vioo vya gari, akionekana alete mafuta nazi anapaka miguuni, si mchawi yule.
Kumbe katupiga kutuambia.
Yule anaweza kummejemeti msanii. Wewe si unajua una akili mwanahabari. Kummejemeti msanii unajua eh. Usifanye mchezo kummejemeti msanii wewe.
Kumbe anatupiga kutuambia msanii kalala kwenye magodoro kule.
Anakupigana nini bwana mtu mjinga huyo mikopo. Oya, marejesho anamchanganya.
Wewe.
Nye vipi?
Hivi nyewe mtu unaweza ukawa na mali zote peke yako, jenga uza nyumba, we nani?
Magari 50, nyumba ya 10.
Marejesho yanamchanganya. Huyu ni kuvaa kwake kama mzee Bulicheka. Anavaa kama watu wa zamani wanaokaa Bunju mwisho.
Uliche bwana wewe.
Wewe vipi bwana?
Wanaokaa mwisho mwisho.
We marejesho.
Lakini akasema akakufukuza kazi kwenye interview tuliyofanya naye, akasema akakufukuza kazi wiki nzima, hataki kukuona.
Mimi hawezi kuniajiri wewe, anaweza kuniajiri huyo bwana. Yeye mwenyewe hajaajiriwa kibarua. Sasa anaweza kuniajiri. Kumwajiri mtu mchezo.
Amesema amekupiga stop wiki moja kutokana na yale maneno kwamba ana wake wengi sita mpaka mama yake hajui ampokee nani.
Ana ngoja nikwambie. Tabia yake kwanza ni mbaya huyo kaka. Mimi namuita huyo kaka, ni mbaya huyo, ana tabia chafu Isa. Hivi kwa nafikiri ninavyoongopa wanawake wanne nafikiri wadogo. Wawili wa Facebook, watatu wa kawaida wa mitaani. Sio ni mchezo. Sasa atakuwa na akili sawa huyo? Si ndio maana anaongea peke yake kama mwalimu anabwebwe.
Hivi ina maana ni kwamba hajiamini kutafuta wanawake mtaani mpaka afuate mitandaoni?
Ngoja nikwambie, huyo ni mshirikina. Mshirikina ogopa kabisa binadamu wanaoa wanawake wanne watatu. Huyo sio binadamu wa kawaida. Labda leo nikwambie ni wadogo zangu wana habari. Mtu yote anaoa wanawake watatu wanne, huyo sio binadamu wa kawaida.
Kwa nini?
Hapo kuna kitu mbele. Hivi wanawake wote unaweza kuamudu. Si bora ujulikane tu mke wako mmoja huko nje unachepuka, maisha yanaenda. Unamheshimu wa nyumbani. Sasa wanawake wanne kama nani? Una ufalme gani wewe? Ndio kwanza umeanza kukaa Tegeta, umehamia hapo Tandale kajenga kigorofa. Ufalme huu upate wapi?
Una unabii gani wewe?
Unafanya mchezo kuona ufalme nini? Unabii. Wanawake wanne kwa kipi? Hapa bado watu wananungunika mishahara yao, bado watu wananungunika hujawalipa, bado kwenye magari unadhulumu mtu kaita mteja umpe hela yake. Wewe unafahamu mchezo wa wanawake wanne utaweza kuwahudumia? Ndio maana kachanganyikiwa, avai vizuri, kila saa ananyoa tu kiwembe kipara kinyozi wake yule pale, unaona?
Lakini
Kaja kunyoa, unaona? Yule ndio kinyozi wake. Njoo, njoo. Pita huku.
njoo kinyozi, njoo kinyozi.
Unaona?
Ngoja aite hapa azungumze.
Ile kikapu kuna mashine ya kunyoa. Njoo, njoo, njoo mdogo wangu, unateseka sana ndio maisha.
Lakini mpaka anamfuata huenda anamlipa vizuri huyu.
Unaenda kumnyoa Isa eh? Unaona? Anaenda kumnyoa Isa ndio kinyozi wake. Hiyo umebeba, fungua.
Hamna, kuna mashine tu.
Fungua. Fungua, tumeshaambiwa ufungue.
Fungua aone. Mimi watu wanajuaga muongo, fungua. Ah, sikia mtu mnamuita tajiri, cheki mashine ina nywele. Ndio mtu anaenda kunyolea kashanyolea mwenzie. Wakati vitu hivi hata mimi namshinda, nimerudi navyo Dubai. Mwanangu wa kumzaa na nyoa yake, mimi wewe na nyoa yangu.
Ala kwake, ala kwake.
Hii ya mtu. Kama na kwake umekuja nao kufanya nini? Umekuja nao kufanya nini?
Ah, hii nimesahau.
Umesema unaona? Ndio muamini leo. Tajiri ananyolea nywele za wenzie. Mshirikina, mchawi.
Na hiyo sio nzuri kabisa.
Mchawi. Maprado milioni 150 ya mtu anatumia nywele. Nenda bwana, upuzi kazi. Hiyo na habari hauionyeshi. Sawa.
Ilibidi awe na mashine yake ofisini pale inasafishwa inakaa kinyozi anakuja kama yeye.
Ndio muyaone. Na kweli kinyozi wake yule anaenda, mnamwona yule yule. Ndio kinyozi wake. Ndio muamini sasa kama huyu mtu hayuko sawa, hela za mazingira, kizingi mndala. Wewe tajiri bilionea. Mimi mwenyewe Dubai maskini sijasoma, nina mashine yangu. Si yangu, watoto wangu, mwanangu alozaliwa juzi. Sawa bwana, wote tuna mashine za kunyolea. Juzi ujue mke wangu kajifungua, tuna mtoto mdogo. Naye ana mashine yake ya kunyolea, ana headphone zake. Sasa utajiri tu tena kuna nywele za da. Unaona mashine imeshika ina nywele.
Aisee, hiyo ni mbaya sana. Inabidi watu wawe makini.
Eh.
Hisi inawezekana anataka nywele za watu hizi mambo yake.
Ah, sasa ndio leo muamini yote. Yaani jamani, si tunamjua yule. Sikatokea kule kwa ndio kinyozi wa Isa. Na kweli saa 10 sasa ndo anaenda kumnyoa ndo mida yake. Azana mpaka isha ananyoa saa 10 tu.
Ananyoa saa 10 jioni. We
Siku zote nywele zikiota muda wake wa kunyoa ni saa 10. Sio azana.
Kumbe maisha yote ya
Mimi naenda jamani.
njoo Doto bana.
Isa ananyoa saa 10.
Njoo Doto, njoo.
Azana si hiyo.
Njoo, njoo Doto.
Ah, Doto kumbe wewe kweli.
Anakaa wiki siku 7 ndo ananyoa, na akinyoa ni saa 10 jioni.
Ananyoa saa 10 tu.
Azana ya saa 10. Azana si hiyo mnaisikia? Eh? Azana sio mnaisikia?
Doto umenyooka.
Ah, nyie vipi bwana?
Doto, mara nyingi unaongea kuhusu matajiri wa kweli na uongo.
Oya, mwanangu Asmani babu unakipeleka wapi Burundi hicho? Ah, ndugu yangu njaa mbaya, cheki mtu anaenda Burundi.
Gari ya umeme.
Mpaka akifika mgongo wote umemuuma.
Na mapengo kama Prof Denge.
Hivi Burundi umeenda sana Doto huko?
Ah, nikafanye nini bwana? Mbona unanipeleka sehemu wapi? Tuendelee na huyu mchawi Isa. Burundi umeenda wewe blani.
Unaenda.
Umeenda wewe Mchaga blani. Ana njaa mbaya, una hela na wanawake wawili.
Doto, mara nyingi unaongea sana kuhusu matajiri wa ukweli na wa uongo. Kama mtu kuna matajiri wa kweli na wa uongo, na mara nyingi unaruka nao tu. Wa ukweli unasema huyu wa ukweli, aliyepinda unasema huyu tapeli.
Ngoja nikwambie. Unajua wasanii wengi bado naweza nikasema labda leo nikwambieni, elimu au maisha ni elimu ya mjinga. Maisha siku zote ni elimu ya mjinga. Kwa nini nasema maisha ni elimu ya mjinga?
Banza story.
Wewe unaweza kusema unakaa Mbezi Beach ukaona ndio umemaliza maisha. Au unaweza ukaona uko nyuma ya mtu Fudenge ukasema ndio maisha nimemaliza. Lakini kesho tu ukaambiwa bwana wewe rudi Tegeta baada ya kutoka Masaki. Ndio maana nikasema maisha ni elimu ya mjinga.